Ilikuwa kiangazi ambao hatujaiona in 40 years. Na hii kiangazi kama kuna watu iliumiza ni sisi wa Masai. Ng'ombe yetu iliangamia. We lost 80% of our livestock. Na ndio sababu leo nimeona niwaite ndugu zangu ambao ni warika yangu kutoka pembe zote ya kaunti ya Narok ili nikuje niwasomeshe umuhimu wa kupanda mti, kwa sababu hapa katika Osim Country Lodge kuna miti aina yote, kuna ya matunda, kuna miti ambao ni ya natural na kuna pia miti ya biashara ambao baadaye unatoa nayo mbao ama makaa ili uweze kufaidika on top of kufaidika na mvua.
Na ndio tumeitwa hapa na mbunge wetu wa East Africa Ole Sankok. Tukakuja tukafundishwa maneno matatu hivi: hali ya msitu ikipandwa kwa maboma, ikatufundisha faida yenye amepata kwa hizo miti ziliyopanda. Tukaona vile ilikuwa imetu, heri atukupee kitu kingine na tukuoneshe vile imepata hiyo nafasi ya kufundishwa, sisi twende tukafanya hiyo kazi nyumbani.